Studioni niko naye pia Norman Jason, huyu ni mwenyekiti wa baraza la diaspora wa Tanzania ambao wako nje ya nchi kote, na yuko hapa nyumbani na tutapata uzoefu wake kidogo kwa mawili matatu namna ambavyo nchi inajengwa. Karibu sana Bwana Norman.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, sambamba naye pia yuko Bwana Alois Gelase, naye ni mwanadiaspora huyu, lakini moja ya taaluma yake ameamua kujikita kwa namna gani tunaweza tukatumia nguvu kubwa na mawazo makubwa kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inapiga hatua. Bwana Norman, bahati nzuri imefika, Mheshimiwa Rais yuko kanda ya Ziwa, amefanya shughuli kadha. Miradi mikubwa ya kimaendeleo inazinduliwa, lakini pia akitumia fursa hiyo kuzungumza na Watanzania kuchapa kazi. Tutazungumza yale ambayo amezungumza kwenye hotuba yake. Lakini jambo la kwanza kabisa amesisitiza kwamba lazima Watanzania wachape kazi. Mnatoka mataifa yaliyoendelea. Dhana hii kwenu mnapata tafsiri gani hasa mnapofika nyumbani mnakuta mkuu wa nchi anahubiri hivyo?
Mimi kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Joseph John Pombe Magufuli kwa kile anachokifanya kwa kuhakikisha kwamba Watanzania tunakwenda kwenye uchumi wa kati kwa spidi kubwa sana. Na anachokizungumzia leo katika hotuba yake kwamba kila Mtanzania hakikisha anafanya kazi, hiyo ndio siri ya mafanikio duniani tunakoishi.
Naam.
Wale watu walifanya kazi sana na bado wanaendelea kufanya kazi sana.
Naam.
Kwa hiyo siri kubwa ni kwamba Watanzania tumuelewe Mheshimiwa Rais ili atakapomaliza muda wake wa kuongoza nchi yetu tuwe tayari tumeelimika na tusirudi nyuma. Twende na kasi hii hii ya Mheshimiwa Rais. Nina hakika baada ya miaka 5 wakati wa uongozi wake tutafika mbali sana.
Alois ni kijana zaidi kuliko Norman. Kwa hiyo ukitazama kule unaweza ukatazama fursa kwa mapana zaidi. Dhana ya kufanya kazi hasa kwa vijana wa Kitanzania anavyosisitiza mkuu wa nchi, kwa namna gani ni muhimu hasa kwenye kuhakikisha kwamba taifa linakimbia katika maendeleo?
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada anazoweza kuzifanya kila sehemu ya Tanzania. Kazi ni uhai. Usipofanya kazi sidhani kama utakuwa na uhai. Na hata nchi tulizokutoka hawa watu wangeweza kulala, lakini mpaka hivi tunavyoongelea leo watu wanaendelea kufanya kazi. Ukiangalia Tanzania, kila pande ya Tanzania kuna fursa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaweza ikawa inategemea misaada tu siku zote. Tukifanya kazi sisi wenyewe tukalipa tax, basi tax zetu ndio zitakazo tufikisha mahali ambako tunatarajia miaka 10, miaka 20, miaka 30.
Naam.
Kwa hiyo kasi ya kazi iwepo na iendelee, watu wafanye kazi, wajitume na tutafika.
Naam. Bwana Norman, moja ya kauli aliyozungumza Mheshimiwa Rais anasisitiza na ameirudia mara kadha, na hii leo anasema tena taifa la Tanzania si masikini. Tangu wakati wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika tunaitwa mataifa maskini. Baada ya hapo hata wakati viongozi wetu wengine walikuwa wanasema kwamba sisi ni maskini, hii ilikuwa inaleta unyonge. Kwa namna gani kauli hii inaweza kuibua matumaini na kuinua ari ya watu kuchapa kazi na kujiondoa katika wimbi la umaskini?
Mimi naomba tena niungane na Mheshimiwa Rais kwamba ni kweli na ni ukweli usiopingika, sisi Watanzania sio maskini, kwa sababu kila ukiangalia kona ya nchi yetu kuna rasilimali ambazo hazikuwahi kutumika vizuri, hazikuwahi kusimamiwa vizuri. Sasa leo tumempata Mheshimiwa Rais ambaye anazisimamia vizuri. Hivyo basi Watanzania wote hatuna budi kumuunga Mheshimiwa Rais kuzisimamia zile rasilimali vizuri. Ni kwamba anachokisema ni ukweli usiopingika, hatuko maskini na umasikini utaondoka ndani ya nchi kwa muda mfupi. Ni kukubali na kuelimika kwamba anachokizungumza Mheshimiwa Rais ni ukweli mtupu. Niombe wasaidizi wake, niwaombe wananchi wa Tanzania, twende na kauli ya Mheshimiwa Rais. Baada ya muda si mrefu tutaachana na mambo ya kusubiri misaada.
Kauli nyingine kubwa zaidi ambayo ilishamirishwa na miongoni mwa wabunge kwamba baada ya kuona miradi mikubwa inatekelezwa kwa wakati mfupi, lakini miradi mikubwa, wengi wakasema aongeze muda, ataongeza muda. Kumradhi mtazamaji, lakini yeye anasema kwamba ataondoka pale katiba inaporuhusu akomee, kwamba baada ya miaka 5 ataomba tena ridhaa, akimaliza hapo ataondoka. Ninyi ni wanadiaspora, mnakutana na wengine wa nchi za Afrika ambao rais akiwa madarakani anasema niliingia kwa mtutu nitaondoka kwa mtutu.
Kauli hii kwa namna gani ni changamoto ya kuleta maendeleo, lakini pia na kuona kwamba Watanzania wanaongoza kwa demokrasia na wenyewe ni sehemu ya kufanya maamuzi nani akae madarakani na ataheshimu pale ambapo katiba inasema.
Nadhani kwa kulingana na kauli hiyo anavyoisema kwamba boksi la kura ndio litakuwa mwamuzi, na yeye ameweza kushikilia hapo hapo na kusema kwamba muda wake utakapofika basi hana budi kupumzika, na hii inawapa watu zaidi nguvu ya imani kwamba kile kinachofanyika, kuweza hata kufikiria, je, atakayekuja ndio atakuwa wa aina ile ile, na kuweza kuthamini hata ile miradi michache, miradi sio michache, ni miradi mingi inayofanywa saizi, kuweza kuilinda na kuangalia kwamba je, atakayekuja tutaendelea kufaidika kama tunavyofaidika sasa hivi, na hali kadhalika kulinda na kulinda mianya yote ambayo ilikuwa imelegalega na kulinda sehemu zote ambazo zinaonekana kwamba hizi hazikuwa ziendi sawa, lakini sasa hivi zinaenda sawa.
Tutarudi kwenye uwanja wako wa nyumbani, hasa kwenye utalii. Kazungumza Burigi Chato kwa namna gani miradi ya maendeleo ya kule itazindua ama kuleta fursa zaidi ya Watanzania kufika kule. Amezungumzia barabara, kuna uwanja wa ndege Chato pale pale mkubwa kabisa wa kimataifa unaendelea, lakini na mikoa jirani. Bwana Norman, kwa namna gani hasa kwenye nguvu ya maendeleo kama haya na ambapo taifa linaelekea, Watanzania wanapaswa na wenyewe waingie katika kuwa sehemu ya maendeleo, hasa kuwekeza kwenye miradi mikubwa, lakini ninyi kama diaspora, jana wakati tunazungumza mlizungumza miongoni mwa kuingia hapo kwa miradi, lakini kwa namna gani mnaweza mkaunganisha nguvu na Watanzania ambao wako moja kwa moja huku na ninyi mkiwa nje mkaunganisha nguvu katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua?
Bahati nzuri, ndugu mtangazaji, umegusia mazungumzo yetu ya jana. Naomba nirudie tena kwamba kauli ya diaspora wote duniani wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wapo tayari pale watakaposhirikishwa kikamilifu. Kuna mitaji ya pesa, kuna mitaji ya taaluma. Nadhani mtaji mkubwa kabisa ni wa taaluma. Unaweza ukawa na pesa lakini usifahamu zile pesa utazifanyia nini. Kwa hiyo watakaposhirikishwa kikamilifu, wako tayari kuja kuchangia na kukandamiza, kama wanavyosema Kiswahili cha mtaani, kanyaga twende Mheshimiwa Rais, ili tuweze kufika tunakotaka kufika. Hiyo kauli wako sambamba na Mheshimiwa Rais.
Kumbe na hizi lugha mnazipata kidogo kutoka ng'ambo.
Ndio maana kwamba sisi kule tuliko ni ugenini, lakini bado tuna utaifa.
Kwa hiyo huku yanawagusa zaidi.
Vibaya sana.
Bwana Alois, turudi kwako.
Naam.
Mheshimiwa Rais leo pale amezungumza namna ambavyo uzinduzi wa miradi hii, lakini moja ya fursa ambayo ameizungumza ni utalii. Kule kuna Burigi Chato, lakini pia Tanzania kwa ujumla wake. TANAPA na wenyewe Serengeti na Ngorongoro wanatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, umri mkubwa sana huo. Ni kwa namna gani tumezungumza na tumegusia namna ambavyo hivi sasa harakati za kutumia watu maarufu wakiwemo wasanii zinavyoweza kuleta hamasa. Wewe ni mtaalamu na umetoka nchi za ng'ambo, kwa namna gani tunaweza tukaongeza tija yake hasa kuhakikisha kwamba huyu tunaomtumia anakuwa na weledi wa kulijua analolisimamia, lakini pia je, fedha hizi zinaweza zikafikaje kwa walengwa zaidi ili kuleta hamasa? Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nikurudishe nyuma kidogo ulivyosema, ulivyogusia kuhusiana na upanuzi wa airport mpya ya Burigi Chato pamoja na kuboresha miundombinu ambayo ni barabara za kuunganisha za kutoka na kuingia mkoani. Hii ni platform kubwa ya kuweza kuita watu kuweza kufikia mbuga zinazoizunguka kanda ya magharibi, kwa sababu nakumbuka zamani utalii kanda ya magharibi kama ilikuwa kidogo imesahaulika. Kuna sababu nyingi sana ambazo zilifanya kanda ya magharibi na kusini zisiweze kufanana na kanda ya kaskazini.
Kaskazini.
Kuna geographical factors as well na environmental factors, lakini mfumo wa infrastructure, barabara, miundombinu ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinafanya hizi nyanda mbili ya magharibi na kusini ziweze kuzorota.
Miundombinu.
Sasa kuna airport ambayo hii ikiweza kutumika basi watalii wataweza kwenda kirahisi sana Burigi Chato na Rubondo, Gombe National Park na any other na ule ukanda wa magharibi.
Naam. Na ukanda ule
Sasa nikirudi tena kwa upande wa hii kampeni ambayo inaendelea, ni kampeni nzuri sana, lakini jinsi inavyoweza kuendelea na kuendelea kuwa bora na bora na bora zaidi ili tuweze kufikia Target audience kubwa zaidi kwa dunia nzima. Ni kwanza kabisa ni kuwe na mpango maalum wa kuplan content creation. Mpango huu utaweza watu waweze kuwa wanajua kwamba kabla ya content iende on air lazima kuwe kuna vigezo maalum, objective, yani nini madhumuni ya hiyo content ili kuweza je, ni kuuza tiketi au ni kufanya watu waje kubook au ni kwa ajili ya branding.
Kwamba unazungumzia maudhui ama ujumbe wa wakati ule wanaoandaa kutaka kupeleka, kuhakiki kabla haujaenda ili uonekane maudhui yake yanalenga hasa bidhaa gani hasa, kama ni tiketi, kama ni watalii kuja, kama ni hoteli, unamaanisha hili?
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Bidhaa gani hasa, kama ni branding, yeah.
Naam.
Yeah. Na pia ni washukuru pia hata nao wa influencers, I mean wasanii ambao wana idadi kubwa ya followers, na pia kuwe na mfumo mzuri ambao unajua kuelezea story ni kipaji. Kwa hiyo storytelling technique ni kitu muhimu sana kwenye mlolongo mzima, kwenye ile jana ulikumbushia kitu kimoja, ni kama mkanda mzima wa kuelekeza kwenye digital, mnyororo mzima wa digital marketing.
Mnyororo mzima.
Na hii itafanya stories wanazozielewa ziwe na mguso kwenye maisha ya mwanadamu wa kawaida, na huyu ndio mnunuaji wa bidhaa za utalii.
Naam. Unamaanisha kwa mfano akiwa kama ni JB hapa, namtolea mfano kwa sababu hata akiniona naweza nikamudu rafiki yangu huyu, kwamba akisimama pale aeleze kama anaieleza Serengeti, macho yake na uso wake aivae Serengeti vya kutosha, kiasi kwamba mtu akitazama avutiwe na Serengeti.
Aivae Serengeti ndio maana yake.
Kama nawazungumza hawa mabalozi wa sasa hivi, kama ni Millard Ayo aizungumze Ngorongoro kinagaubaga. Kama ni Shishi Baby azungumze Rubondo, na mpaka mtu avutiwe kwa uhalisia wake.
Yeah.
Unamaanisha hivyo?
Namaanisha hivyo, lakini kabla ya wao kuzungumza ni kwa sababu wao wametokea kwenye different industry.
Naam.
Na tunawashukuru kwamba ni watu ambao wamejitoa na watu ambao wana followers wengi. Kwa hiyo wanaandaliwa vema tu, wala sio kitu kigumu sana, waweze kutayarishwa kwa ajili ya kusimama kutetea brand, na brand hiyo ni TANAPA na National Parks. Na pia na kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza kujenga daraja kutoka kampeni moja mpaka nyingine, kuonyesha kwamba hii kuna mwendelezo gani hapa, kuna challenge ya Mlima Kilimanjaro, kuna yani kuwe kuna jinsi ya kubridge, kubuild gap katikati hapa. Na tukiweza kufanya hivyo, ina maana tutaweza kuwa na brand experts ambao hawa ni watu ambao wana upeo mkubwa wa kuweza kutengeneza jina la bidhaa yoyote ile, ambazo bidhaa zetu hizo za sehemu kama Burigi Chato ni vivutio vya utalii.
Naam, bila shaka unalozungumza lina uhalisia kwa sababu dunia imebadilika na sekta ya matangazo, sekta ya masoko imebadilika kwa kiasi kikubwa na imekwenda kidigitali katika mawanda mapana sana. Turejea kwako, turudi kwa Bwana Norman. Wanadiaspora mko Tanzania, mlikuwa Zanzibar na tulikuwa tukitazama Mheshimiwa Rais na taswira. Mnakwenda ugenini, niweza kutumia neno hilo.
Ni kweli.
Kwa mtizamo gani wa Tanzania na mnakwenda kujipangaje kuitazama tena Tanzania na fursa zake na kurudi, hasa ukiwa kama ni mwenyekiti wa baraza?
Niseme tayari na sisi ndoto yetu sio kwenda kujipanga. Tunachosubiri tu ni serikali kututengenezea mfumo rasmi wa kutushirikisha, kwa sababu hatusubiri kujipanga. Kama nilivyosema, tuko tayari.
Mko tayari
Tuko tayari kitaaluma na kifedha. Kama sisi wenyewe pesa tulionayo ni ndogo, tunajua pesa itapatikana wapi. Na bahati nzuri sana, kama Mheshimiwa Rais anavyosema, nchi yetu ni tajiri. Pesa nyingine tutakuja kuitengenezea hapa hapa
kama wenyewe wanavyokuja na pesa tu ya kulala.
na briefcase, alafu wanaondoka akaunti zimejaa.
Naam. Naam, muda wetu ni mchache, tulikuwa tukitathmini Mheshimiwa Rais aliyozungumza katika hotuba yake kule Chato. Dakika moja kwa kuaga watazamaji, na tutapata fursa ya kuyazungumza diaspora na ya kwetu hapa yaishi, kwa sababu ni kazi za kila siku.
Ni kweli.
Nashukuru sana kwa nafasi hii na mara nyingine tena. Kwa vyovyote vinavyoendelea, mimi naona ni msukumo mkubwa sana kwa hii mbuga changa ambayo imekuwa na itaweza kufungua Njia yote ya magharibi mpaka kusini na kanda ya ziwa.
Na kanda ya ziwa
Na pia kuna facilities nyingi ambazo zitaweza kujitokeza baadaye ama marine tourism na vitu kama hivyo.
Naam, nikushukuru sana Bwana Norman, mimi nawashukuru sana. Na mtazamaji wa TBC, tulikuwa na Norman Jason, huyu ni mwenyekiti wa Baraza la Wanadiaspora wa Tanzania kote duniani. Tulikuwa tukijadili yale ambayo baada ya kuangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais kule Chato katika shughuli mbalimbali. Nikushukuru sana Bwana Norman, kila la heri ughaibuni huko, bila shaka mambo yatakwenda vizuri.
Asante sana ndugu mtangazaji. Bila shaka.
Naam, Alois Gelase, ni kushukuru sana. Uko hapa mpaka lini?
Niko na kama one more week, yeah.
Aha, bado utaendelea kuwepo?
Yes, yeah.
Umekuwa nje ya taifa la Tanzania kwa muda gani?
Kwa miaka kama 18 hivi.
18. Umesharudi mara kadhaa?
Mara nyingi tu sana. Yeah.
Mara mwisho kabla hii ulikuwa hapa lini?
Miaka kama 4 iliyopita.
4. Unaonaje tathmini ya miaka 4 ukija kuchungulia tena?
Mabadiliko ni makubwa. Kwanza nchi inachimbuliwa kila mahali. Yaani hiyo ni ishara kwamba infrastructure zinatengenezwa. Nimekuja Ubungo exchange ilikuwa ni traffic tu, amesimama pale anajaribu kufanya mbwembwe magari yaweze kupishana. Lakini sasa hivi umeona ni vitu tofauti kabisa.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Nilikuwa namchokoza kijana tu, na miaka mingapi yuko nje ya nchi. Nawashukuru sana, bila shaka uwepo wenu hapo mjaribu kupata taswira kubwa na hasa muktadha kwamba sasa tunategemea na diaspora na ndani katika kuliendeleza taifa la Tanzania.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni na kutakia utazamaji mwema wa vipindi kutoka hapa TBC1. Asante kwa kuwa nasi, naendelea kufaidika na darasa tosha kabisa.